So unajua mimi nikiwa nawaambia ya kuwa kuna yale mambo ambayo kwamba lazima tuweze kusupport hii serikali na tusupport president, mambo mengine ni kama haya. And the problem that is there, we have politicians ambao wanawadanganya nyinyi. Mimi nitawaambia ukweli. Kuna wanasiasa wengine atapanda juu ya gari ashike microphone akwambie sijui SHA hivi SHA hivi. Ukipata accident ndio pale sasa tunaanza kuulizana, oh, mchango sijui nini. But we'll come up with sensitization. I need to train all of you. Mtu akipata accident, ukimpeleka hospitali level 4 ama level 5, the first thing anafaa kufanyiwa ni kutibiwa, sio kuulizwa pesa. And this applies kwa sababu hata kuna wengine, my own employees at the county government, juzi nimewaambia, I think some of you are sympathizers of Gachagua, kwa sababu Gachagua ndo anazungumza ya kuwa SHA haifanyi, when I know the truth of what is going on. And if any person decides not to accept a person who alipatiwa accident ni emergency, that is a criminal offense in law. Mtu mkono unafanya namna hii, ati unaanza kumuuliza maswali ya nini wala nini. Wewe uende ndani ukalale ndani. Mimi najua. Na mimi na deal na hawa watu. Hakuna mambo ya hivi wala hivi, watalala ndani wakicheza. Because the laws that were passed by hawa wabunge, hawa wabunge walikuja wakalaumiwa wakati mmoja, lakini hakuna yule ambaye kwamba alikuja kuwaambia watu ukweli ya kwa ile sheria walosign hawa za SHA, mmoja yao ni kuwa ile SHIF, ile pesa ya emergency munafaa kulipiwa na munalipiwa na serikali yenu, whether you are a paid up member of SHA or not. As long as it is an emergency, the first 24 hours every health facility achukue ID ya ule mtu aweze kuclaim na aweze kulipwa that health facility. What reason is there other than political sabotage? What reason is there for our people not to be able to support SHA? What reason is there unless it is political maneuverism and political conmanship? What other reason is there? Kwa nini hawa watu wa bodaboda wasiseme ya kwa kweli tunakubali kama mambo ni haya ni tuta? Tuambianeni ukweli bwana. Tuambianeni ukweli. And I will walk every sub-county and sell the narratives. Kwa sababu wengine wamekuwa na tabia mbovu. Ile mikrofoni anaozungumza nayo inaweza kulipia watu kadhaa hospitali, lakini ameamua sio kuzungumza ukweli. You can criticize and castigate on anything. Sema Abdulswamad afai hivi, Ruto afai hivi, huyu afanyi hivi. That is okay, but not at the expense of the lives of people. Kwa sababu hawa hawajui, kwa sababu mmeenda mkaenda mkawadanganya kiholela holela. Hata hapa wengine wananiambia kwa gavana, ukianza kuzungumza mambo ya nini sijui jamaa hawafurahi. Ni bora niwaambie ukweli. Kama hamfurahi ama mtafurahi ni baadaye, lakini ukweli niwaambie. The signature of William Samoei Ruto kwa sheria ya SHA anticipated that we will have people who will get accidents amongst the biggest other boda boda sector. Na ile ambayo kwamba imeambiwa ni ukifika pale hospitali utibiwe bure masaa 24 ya kwanza, kesi baadaye. It is law. It is law. Na wabunge wenu ndio wamepitisha hiyo sheria. Badi Twalib nilimwona hapo kwa TV akiongea na Mishi, mimi na wasorora tu kina Mishi na Badi walipitisha. Na nikaona pale Ruto anaweka into law na mimi nikashangilia. Sasa nashindwa, nyinyi watu wazima mnadanganywa vipi na watu ambao kwamba hata hawaelewi ukweli ile ya maneno? Boda boda hoye! Mimi nitazunguka na nitauza hii sera moja moja, kwa sababu hata hii serikali ya county sasa hii kuna hospitali Port Reitz inajengwa. Sasa hii kuna hospitali Kongowea. Hata hiyo ya Kongowea nimesema tutaita Raila Amolo Odinga Hospital, kwa sababu baba ndo alinifunza mimi ya kuwa lazima tuwe na baba care.
Me, I was taught by Baba. Mi manifesto yangu nilifanya copy paste na Raila Amolo Odinga. Kwa hivyo pale Kongowea kuna sipitali, Mikindani sipitali, Port Reitz sipitali. Panapo majaliwa naanza mpango wa Kisauni na Likoni. Na hizi sipitali sio sipitali za hivi hivi. Hakuna mtu atakayevuka briji kwenda ICU Coast General. Hakuna mtu atavuka Kibarani kwenda ICU Coast General. Hakuna mtu ambaye kwamba anahitaji usaidizi avuke. Kila sub county iwe na a state of the art hospital ambayo kwamba watu wetu wanaweza kusaidika. Na mimi nimefanya na nyinyi mara nyingi. Hata hii program ya feeding nikifanya nikiwa ni mbunge, nilifanya na nyinyi, mulinisaidia. Sijui nikitoa ma success card nilifanya na nyinyi sekta ya bodaboda mkinisaidia. Now today every child in Mombasa ambaye kwamba anasoma shule ya chekechea ya county anakula bure. Kisha tukasema haitoshi kula, ale fee hakuna kulipa, vitabu asinunue. Saa hii zile ECD mpya ambazo kwamba tunazifungua zitakuwa na daycare, watoto wetu wale wachanga waende wakatizamwe. Nyinyi mukipakia abiria, naomba muwaambie kitu kimoja. Mukipakia abiria muwaombe tafadhalini wazae. Hiyo hatuwezi saidiana na watu, lakini kama ni kusomesha watoto bure, kula shule bure, vitabu bure, wao waambie wazae tu. Under 5 matibabu tutapambana na staff wangu, itakuwa ni bure tu, watake wasitake. Ilobaki ni nini? Ilobaki ni kuza. Tena angalieni hawa wabunge wenu wanawapenda na ma MCA wamesema watu wakizaa, mimi vile nimefanya yote, wao watatoa kama ni nepi, mwenye toa t-shirt. Kwa hivyo watu wa Mombasa wazaane bwana. Sekondari tumechukua the feeding program, tumepunguza fee na 12,000 shillings per child. Ile fee ulikuwa ukilipa 22,000, 12,000 inasimamiwa na serikali yako ya county. 10,000 ile imebaki, mbunge akitoa 5,000, ile imebaki ni 5,000. That is less than 500 shilling per month kusomesha mtoto. Na one day mimi nilipokuwa natoa 5,000 kwa kila mtoto, watu waliniona mimi ni chizi. Nikaambia itafanyika. Sasa hii nimefanya hii kusomesha watoto kupunguza 12,000, wengine wanasema huyu jamaa ni mental. Imefanyika. Na sasa nawaambia, a day will come, hii Mombasa education will be 100% free. Nyinyi ngojeni tu, mimi najipanga. Binadamu ni kujipanga. Binadamu, na ukiwa na support ya watu wako, mambo inakuwa rahisi tu. Sasa wajua nimeongea hapa kama gavana. Nipeni nafasi sasa niongee kama.